Baada ya mechi na kocha wa Tabora United.
Nothing go well today for us. We must be honest. You see in almost, I think 8 minutes they coming injury under. We don't have central defender in the bench, nothing. Musonda missed one clear chances, and after they attacking one, they score one goal. We have a penalty, we miss a penalty. Second half, they attacking twice, they score two goals. We attacking 20, we didn't score. It's football law, but nothing, like I say, nothing today was for us. The performance for the team wasn't good, but I think was influence for the situation as well. But here there are responsible. You know how is the football. When the team winning, everybody's happy, and when the team lose, I get the responsibility. I'm the coach. I'm not blame because we play without all the defenders. Everything is football. The other team make their business. We didn't do well. We must accept and we must be strong. Me, I is the first concern because the other day when we lost Hassan, I think we didn't deserve a loss, but it's football. But now we can say nothing. They was realistic and we are not realistic. This is what I can do. Is done. I don't have one explanation, the truth. Probably the tiredness as well. We play 6 games in 20 days, traveling, everything. But it's football. We need to play. We lose and accept and be strong. We have a problem. Always we discuss when you coaching Yanga, it's difficult because every FIFA break, 12 player, 12, 11, 13, they go. We cannot training. We training with the first 11, 3, 4 players sometimes. It's very, very difficult. And this player, when they go for FIFA break, they coming out of focus. You know, they traveling to countries, they coming out of focus. It's difficult. It's very difficult. But always he casually discuss with the president these issues today. But this is the risk when you coach a team like that. We don't have time. The last months we cannot training. We play and recovering. But this is the rule we need to accept. I repeat, I'm the responsible. I get all the responsibility for this loss.
Bwana, umemsikia Gamondi? Njema.
Yeah.
Umemsikia Gamondi?
Yeah, Gamondi anajitetea.
Eh?
Anajitetea kweli kweli.
Eh.
Anajitetea na amegusia kuhusu namna ambavyo timu inakosa chances kiwanjani. Amezungumzia chance ambayo ameikosa Musonda kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia Dube alivyokosa chances na hata hao wengine ambao wamekosa chances. Na kusema ukweli, unajua kuna vitu ambavyo mwalimu hawezi kuvicontrol. Kwenye mchezo wa jana, ukiachana na masuala ya mbinu nzuri za Tabora kuwakuta Yanga wakiwa wako vibaya kwenye maeneo mengi ya kiwanja na kuweza kushinda mchezo, lakini wachezaji wa Yanga walikuwa kuna kitu wanapaswa kukifanya zaidi ya walichokifanya. Unajua, moja kati ya kitu ambacho huwa kinabadilisha sana mwelekeo wa mechi huwa ni goli. Ukifunga goli, yani haijalishi matokeo yapoje. Matokeo yakiwa 0-0, ukifunga goli, taswira ya mchezo inabadilika kabisa. Maanake timu ambayo umeifunga inaanza kucheza kama timu ambayo iko nyuma kwa bao moja. Nyie mnaanza kucheza kama watu ambao mnaongoza kwa bao moja. Tofauti kabisa na ambavyo mlikuwa mnacheza mwanzo. Kama mmefunga bao moja mkichomoa, taswira ya game pia inabadilika kwa sababu tayari kila mtu anaanza kufukuzia mchezo tena awe mbele mbele ya mwenzake.
Kwa mfano nikuulize Njema, Yanga angetangulia kupata goli, unadhani kwamba Tabora angebadilisha aina ya uchezaji?
Ukiangalia jana, yeah, asingebadilisha aina ya uchezaji, lakini taswira ya mchezo ingebadilika. Kwa nini nakwambia hivyo, Job? Kwa mfano, nilikuwa nazungumzia chances ambazo zilikoswa. Sawa? Tabora walikuwa wanaongoza bao 1-0. Aziz Ki imepatikana penalti, amekosa. Kama Azizi angepata ile penalti, mimi naamini Tabora confidence yao kwanza ingeshuka kuanzia pale, kwa sababu Yanga tayari wako, yani tayari matokeo ni 1-1. Kwa hiyo kuna uwezekano pia hata Yanga kule kujiamini kungeongezeka na hata ule usahihi wa matendo ungekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naungana na Gamondi kwanza kwenye hilo kwamba wachezaji walikosa chances nyingi, na kama zingeweza kupatikana, kama mabao yangeweza kupatikana kutokana na hizo nafasi, kuna uwezekano mchezo ungebadilika kabisa taswira. Kwa hiyo ukiachana na masuala ya mbinu, mimi naamini kwamba jana wachezaji wa Yanga walipaswa kufanya kitu bora zaidi ambacho walikifanya.
Mimi siko kwenye boti yake actually.
Boti ya kocha.
A lot of excuses sasa zimekuwa. Anakuwa hivyo mwanzo. Leo wanapoteza mechi ya pili mfululizo. Miongoni mwa sababu zake humo katika vitu vizungumza na international break kaiweka vitu, kwani international break ameenda wachezaji wake peke yake? Afu after all nadhani pia naye ni moja kati ya watu ambao wanachangia hicho ambacho wanakipitia. Kuna maamuzi binafsi.
Ambayo anayafanya na yana cost. Kwa hiyo asijifiche sana kwenye hizo sababu zingine, rather than na yeye anatakiwa awe part of the responsibility kwa yale ambayo anayafanya, maamuzi yake binafsi. Kwa mfano hata the substitution jana, unaweza kuzungumzia wachezaji ambao hawapo kwa kadri utakavyotaka, lakini kuna kiburi chake ndani yake kimeigharimu timu at some point. Hiyo lazima akubaliane na hiyo. At some point hiyo lazima akubaliane nayo. Sijui yeye atakuwa analionaje, lakini huo ndo mtazamo wangu.
Kiburi kivipi?
Some decisions ambazo anachukua yeye kama mwalimu. Kwa mfano, hakuna mtu asiyejua au asiyeona katika huu mpira ambao anaangalia ligi akaangalia na akajua kama kwa sasa hivi Chama ni better kuliko Aziz. In form. Alafu unacheza against a team ambayo imeamua kukupa mpira na unacheza almost kwenye final third yao. Moja kati ya vitu ambavyo Chama iko good at.
Kwa fungua watu.
Exactly. Alivyoingia uliona kuna penetration kama mbili au tatu alizipiga na zilikuwa zinafika. Zinapita. Na hata alivyoingia alienda wide. Achana na hiyo. Katika timu ambayo imeamua kucheza low block kama vile sijui Musonda ni chaguo lake la ngapi kwenye strike. Lakini I think Mzize ni better option kama umeamua kuto kuanza na Dube at this point. Alafu kwenye substitution yake baada ya Aziz baada ya Andabwile kuumia, probably mimi kwa hapo sasa siwezi kusema ni hapo siwezi kuiweka kama lawama au whatsoever. Nadhani mimi ninge opt kama ningekuwa ninge opt kuingia Abuya kuliko